Hello, leo kwa mara nyingine naona tumekutana tena, naomba nielezee kitu kimoja ambacho kitakuja kuwa ni msaada kwetu, kitakuja kutusaidia katika trading ya sana sana, naelezea kwa upande wa Bittrex, lakini inaweza kuwa ni mfano mzuri hata kwa wallet zingine kama Poloniex, kama Cryptopia na zingine zingine pia. Leo nitaenda kuelezea kitu kimoja, jinsi ya kuset, yani au jinsi ya kuzuia loss, kwa sababu siku hizi tunatambua kwa kipindi hiki hapa imetokea mara nyingi Bitcoin inakuwa ina drop drop sana kwenye bei. Kama tunavyoona hapa kwa saizi iko US dola 3500 kwa muda huu, 3588. Hapa majuzi ilipanda hadi 4000 lakini imekuja imedrop tena. Kwa hiyo sasa kuna uwezekano ukaset au tuseme kuna uwezekano ukawa unatumia akili ya ziada once inapotokea kwamba once inapotokea BTC ipo juu, sawa. Let's say kwamba una BTC saizi ina thamani ya dola 3500 au let's say una BTC moja kwa saizi ina thamani ya dola 4000, lakini ukaja ukaona bei yake inaanza kudrop ghafla, unaweza ukafanya kitu kimoja ambacho kitakusaidia kuepusha ile pale loss. It means kwamba hata kama BTC itakuwa inashuka bado utaendelea kubaki na dola zako 4000 pale pale. Hicho ndio kitu ambacho tunajaribu kuzungumzia hapa, kwamba hata kama ikatokea BTC imeshuka, na wewe ina maana kwamba zile pesa zako, ina maana kwamba zile dola zako zinakuwa bado zina thamani pale pale. Hicho ndio kitu ambacho tutaenda kukielezea kwa siku hii hapa ya leo. So cha msingi ni kwamba stay tuned, tuendelee kuwa pamoja, endelea kunifuatilia. Na nitaanza kama ifuatavyo. Sawa? Cha kwanza, hapa kuna market za aina mbili. Hapa kuna market kwanza kabisa, ukisha login kwenye Bittrex wallet yako itakuja itafunguka kama hivi. Then ikishafunguka kwa hapa juu automatic unaona kuna market mbili. Kuna market ya Bittrex ambayo ni hapa inafunguka, sawa? Alafu pia kuna market nyingine, hii ni market ya Bittrex in total kwa ujumla inafunguka kama hivi, manake I mean ni market ya BTC inafunguka kama hivi. Alafu kwa hapa mbele kuna market ya US dollars, sawa. Sasa hapa ndipo na mimi najitaka kuelekeza. Kwa hiyo it means kwamba siku utakapoona BTC inaanza kushuka bei na maybe kuna taarifa mbaya juu ya BTC, basi unachokifanya ni kitu kimoja simple sana. Unakuja kwenye, I mean kwamba unakuja kwenye wallet yako, una login, then unakuja una click US dollar market, then ikishafunguka US dollar market, kinachofuatia ni kitu kimoja kama tunavyoona hapa. Hii hapa ni US dollar market. Let's say kwa saizi una BTC moja. Kama una BTC moja, kwa unaogopa BTC inashuka, isije ikatokea na yenyewe ikashuka, unakuja una click kwenye BTC, then inafunguka. Ikishafunguka it means kwamba itafunguka market yake. Once market yake ikishakuwa imefunguka, maana yake itafunguka market ya kusell na kubuy BTC. Lakini hapa kumbuka utakuwa na sell via US dollars na utakuwa una buy kwa kutumia US dollars kama tunavyoona hapa. Hapa sasa exchange yetu inakaa in term of US dollar, sio BTC kama tulivyozoea, kwa sababu hapa sisi tunataka kuiuza BTC. Sasa utakuja hapa utaandika kiwango cha BTC ulichonacho, sawa? Tuwekee mfano kama hapa, let's say kwamba mimi tuseme ningekuwa na BTC moja kwenye wallet yangu, let's say na BTC moja, sawa? Nakuja naandika hapa BTC moja. Nikishaandika hapa nakuja kwenye price. Kwenye price ina maana kwamba hapa nitapata US dollar 3547. Kwa hiyo nita click sell. Nitakapo click sell maana yake nitakuwa nauza BTC alafu nitakuwa na hold US dollar, lakini hapa imekataa kwa sababu sina balance hiyo. So once itakapotokea BTC na drop, it means kwamba mimi nitakuwa nimebaki na US dollar zangu zile zile 3500. Siku itakapofikia tu BTC maybe imeshuka, imefika let's say mpaka 3000 kamili US dollar, pale mimi nitanunua. Nitakaponunua maana yake nitakuwa nimetengeneza faida. Nitakuwa nimetengeneza faida kwa maana gani? Ile 3500 yangu itaweza kununua BTC moja ambao kwa msimu huo itakuwa ni 3000, na at the same time pia nitakuwa na bado nina faida ya US dollar 500 ambazo nimesave kutokana na hichi hapa kitu. Ni cha muhimu sana na kinasaidia sana. Na siku itakapotokea nataka mfano kama BTC sasa, let's say nilikuwa nimehold dola 3500 alafu ikafikia tu BTC ikaja ikapanda tena. Kwa hiyo I mean kwamba ikaja ikashuka, kwa nataka ninunue BTC nipate BTC nyingi sasa kupitia zile dola 300 zangu, 3500 zangu. Wakati huo tuseme BTC imefika US dollar 3000 kamili, kwa nina faida pale ya 500 pale juu. Nitakuja kwenye upande wa buy, nikifika kwenye buy Nitaandika amount ya dola ambazo nataka kutumia. Let's say nitaandika kama nataka kutumia dola 3500, nitaandika hapa dola 3500 zangu. Nikishaandika nitaenda kama kawaida kwenye the last price. Baada ya hapo inaonyesha kabisa nitapata BTC kiasi ambacho nitapata. Sasa tunategemea kwa wakati huo utauza BTC kipindi ambacho inaanza kudrop, manake iko bei juu, alafu utakuja kununua kipindi ambacho BTC inakuwa imeshuka ili uweze kujiongezea faida. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuelezea hayo tu, na pia kama una shida nyingine yote, let's say kama unahitaji vitu kama vile other training za mafunzo mengine ya trading, unaweza kunicheki kupitia WhatsApp, au kama maybe unahitaji au labda unahitaji signals, unaweza pia kunicheki ili niweze kuadd kwenye group la signals na wewe pia uweze kufaidika. Naitwa Jimmy, contact zangu ni hizo hapo, unaweza kunicheki WhatsApp. Na pia unaweza kunipigia kupitia namba hiyo. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine.